Kwa mbali akawaona. Alipowaona wanaomuita awarehemu, wana ugonjwa wa ukoma, ndipo akawaambia wakiwa pale pale, akasema geukeni, anzeni njia sasa, elekeeni kwa makuhani mkajitambulishe kwao, mkajionyeshe kwao, nendeni kwa makuhani mkajionyeshe kwao. Hawakusita, walichukua imani ya ile neno la Bwana aliyowaambia, wakachukua imani, wakageuka, wakaanza safari. Wanapoelekea makuhani, njiani wakatakasika wote 10. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Wote 10 wakapona. Walipopona, Biblia haijasema je, walikwenda kufika kwa makuhani? Haijasema, imefunga hapo. Anasema walipotakasika, mmoja wao akarudi kwenda kwa Bwana Yesu kumshukuru, naye ni mgeni, mtu wa Samaria, Msamaria. Anyoka wenga pama mbombosi 10 wanu Yesu apozizye, anyoka wenga ukuya kwa Yesu. Haleluya. Yesu anauliza, unaonekana wewe ulikuwa na ugonjwa wa ukoma, ndiyo, na sasa umepona, ndiyo. Wengine 9 wako wapi? Haleluya. Wengine hawa 9 wako wapi? Kenda wako wapi? Ipo faida ya kurudi na kumshukuru Mungu. Ipo faida baba, ipo faida mama ya kumshukuru Mungu. Yule Bwana aliyepona magonjwa. Kwanza, sifa ya kwanza, alipona ugonjwa wake akawa mzima, ukoma ulitakasi ulikwisha. Lakini jambo la pili, alipokurudi kwa Yesu, Yesu alifuta dhambi zake zote akamsamehe, lakini wale walibaki na dhambi zao. Haleluya. Kumbe kuna faida ukimshukuru Mungu. Ukienda kwa Bwana anasema Mungu akubariki, Mungu akulinde, Mungu akupe amani. Ukirudi kwake kwa hali yoyote ile ya kumshukuru Mungu, ni lazima umshukuru Mungu kwa hali na mali, kwa kila njia. Tumepita mwaka huu, pengine tulikuwa na sisi ni wagonjwa wa ukoma, pengine unajua ukoma, unapoongelea sana ukoma wa leo ambao unaongelea ni dhambi. Dhambi imekuwa ni ukoma. Lakini tumwambie Mungu tuliyomtenda dhambi atuhurumie, afute dhambi ile tuliyoifanya. Maana yule mkoma mmoja aliyerudi alifutiwa dhambi na pia alisamehewa na alipona ugonjwa wake. Na wewe upone kwa jina la Yesu, uwe mzima kwa jina la Yesu. Mwaka huo wa mafanikio katika maisha yako, ndoa yako iwe ya amani katika maisha yako. Unapokwenda mwende na bwanako, unapokwenda mwende na mumeo, mnafanya kazi mfanye na mumeo, mfanye na mkeo, mumtukuze Mungu kwa kila jambo mnalokwenda kulifanya. Mungu awatangulie. Kama mwaka jana mlikuwa mnapigana pigana ndani ya ndoa, naomba vile vyote mkija kwa Yesu vimefutwa, viishe. Turudi kwa Yesu, tuangalie neno lake lenye uzima linavyosema, litatuongoza kwenye chemichemi ya mapenzi yaliyo mema. Lakini jambo la mwingine ambayo la msingi sana katika mshukuru Mungu ni upendo. Ukimpenda Mungu atakupenda. Hivi mtu unayempenda unaweza kumpa vibaya vizuri? Umuntu winamukunda ungampi vizima, ungampi viwipe, ungampi viwole, ungampi vizima, ungampi vipese, ungampi vipuma. Vino vingamwavwe vino vitanga vimwavwe. Hebu tuangalie sasa Mungu wetu tunamshukuru kwa njia zipi?